Nataka nilifunue hilo lemba. Moja, mbili, tatu, kula chuma hiyo.
Uwi, uzalilishaji!
Kaka, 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 Kitundu, Kitundu, Kitundu. Mbona unantia uoga ndugu yangu? Shasha, hilo kofi gani wewe? Mbona ni kofi ambayo halijawahi kutokea? Bibi Kachala, kumbe ana upara. Huo upara au jipu? Upara kama mkate wa kuchoma. Uwi, Kitundu ana mashetani.
Hii we Shemtoi vipi nawe, mbona unapiga makelele tu kama huna akili timamu? Ndiyo, Kitundu ni shujaa. Acha waonyeshe cha mtema kuni, kwa sababu wamejiingiza wenyewe kwenye mfereji wa makofi. Washa moto Kitundu.
Bibi Kachala, Bibi Kachala, mimi nakushauri tu ondoka, maana unavyozidi kukaa hapa ndivyo unavyoyakanyaga tu. Ondoka, mimi niache, nitarudi tu mwenyewe kwa neema za Mungu. Wewe jinusuru katika haya mateso ya uzalilishaji wa Kinyang'indo. Hebu piga mahesabu mwenyewe Bi Kachala. Kofi gani hilo la ajabu kiasi kwamba lemba linayeyuka kichwani? Bibi Kachala, je, bado huamini kwamba mimi ni Mnyang'indo? Kumbe vichwa vyetu vinafanana tu. We mwenyewe una upara, tena kichwa chako wewe kimekaa mseleleko wa ajabu. Kanga Rubeta na Omari. Sasa nakuuliza tena, je, mzimu wamrudisha humrudishi?
Kitundu baba, asante sana kwa uzalilishaji. Hili kofi ulionipiga hadi moto ukawaka kichwani na ukanivua na kilemba changu cha kichawi litakuja kukutokea puani. Narudia tena, Kitundu baba, asante sana kwa uzalilishaji wako, na umenizalilisha mbele ya hawa vimburunge wenzako. Nakwambia hili kofi ulionipiga mpaka moto ukawaka kichwani na lemba langu la kichawi likatoka, litakuja kukutokea puani. Usinitolee mimacho yako hiyo kama umemeza shoka. Naamini umenielewa vizuri kwamba utakuja kulipa kwa machozi na damu haya makofi ulionipiga mbele ya hawa vimburungi wenzako. Utayalipa Kitundu.
Usinitishe Bi Kachala, mashetani yangu hayataki kutishwa tishwa ovyo. Kula chuma hiyo.
Uwi, Nondo utanisamehi, nimeshindwa kukusaidia kwa kweli.
Allah! Allah! Allah!
Nyoko, nilijua tu hatoboi. Hatoboi Bi Kachala amekutana na mtu ambaye amevurugwa kihakili. Kitundu, jeshi la mtu mmoja. Wewe ndo kidume bwana. Eti mimi hapa siondoki hadi nipate ushindi. Ushindi wa nyoko. Kilichomkuta sasa, piga kofi mpaka lemba limetoka. Umebaki upara tu kama gamba la kobe. Kanga rubeta. Ametuachia punching bag letu. Nondo, kuwa mpole. Ukifanya fyoko kichwa hiko kitawaka moto.
Mimi mpole mbona? Tena huu upole wangu mimi nimezaliwa nao toka nilivyozaliwa na mama yangu Bi Mlole. Alinambia kwamba wewe Nondo umezaliwa katika hali ya upole. Hadi siku ile nazaliwa walikuwa wananiimbia wimbo ule, Nondo huyo, Nondo cha upole, Nondo huyo, Nondo cha upole. Mimi naona unanichanganya tu bwana mdogo. Kwanza bado nina hamu ya kulamba makofi. Nitapata wapi chimbo la kumchakaza mtu shavu? Mashavu, nataka mashavu. Nataka kumlamba mtu kofi mimi, mikono yangu inawasha. Nataka kumlamba mtu kofi. Ui, nataka kumlamba mtu kofi mimi.
Allah!
Mimi naenda zangu nyumbani.
Shemtoi, tuliza akili yako vizuri. Unataka uende nyumbani kwenu wapi? Wakati hapa hekaluni wewe ndo kwenu. Unataka uende wapi Shemtoi? Acha uoga, Kitundu hawezi akakulamba we makofi.
We, naijua hiyo. Kitundu amechanganyikiwa mwenzenu huyo. Si unaona kasema kwamba mikono yake inawasha. Ana hamu ya kumchakaza mtu mashavu. Sasa ni nani? Huyo panchimbegi anamuona hapo. Ila bado tu anasema kwamba ana hamu ya kumchakaza mtu mapenzi yake na Kalunde mimi ndo niliyavuruga. Kwa hiyo bado tunavisha. Naenda zangu mie o.
Allah! Allah! Allah!
Maharage sana huyu mtoto. Sasa mimi nimpige kwa kosa gani? Eti kananiogopa Shemtoi bwana. Ah!
Mimi kama nikutia mtu makofi namtia nondo. Mimi nacheza na maadui tu, siwezi kukupiga Shemtoi ndugu yangu, hata kama umenichukulia demu wangu. Mimi najua huko nilikotoka na Kalunde, ndio maana hadi leo nimechafukwa kiakili, nimekuwa nyang'indo. Mapenzi yananitesa sana, ila sasa hivi mimi ni katili.
Jamani Shemtoi, si atapotea huyu nyie? Amesahau kwamba Bikachala ana kinyongo na sisi. Je, akikutana naye huko si atamfanya kitu kibaya jamani?
Nondo mimi nondo naomboleza, maana hii sehemu niliyokuwepo si salama, muda wowote naweza nikaiaga dunia. E nondo, e nondo, matatizo haya yamenikuta, sijui nitatoka lini hapa kwenye hekalu la makofi. Na hapa bado haijulikani kwamba Athumani Makofi yu hai au amefariki. Akirudi hapa hekaluni, mimi nondo sijui nitasema nini. Waungwana, waungwana, naombeni mnisamehe niende nyumbani.
Bungubungu, wewe una tofauti gani na Ishangedele? Huna tofauti yoyote wewe. Sasa mie nakupa taarifa hii, umfikishie Bikachala, mwambie kwamba Athumani Makofi ataka mzimu wake arudishwe hekaluni kabla hajawasha moto.
Yaani unaniita Aishangedele halafu tena unanipa maagizo? Hizo si dharau hizo bwana mdogo? Au kwa sababu umenizidi kinguvu? Huo ni udhalilishaji bwana wewe. Huwezi ukaniita mimi Aishangedele halafu unanambia nipeleke taarifa. Haiwezekani wewe bwana.
Kanga Lubeta, bungubungu na kaza kichwa. Leo nakuwashia moto moto, lazima utaupeleka tu huu ujumbe. Kula chuma.
Kaka kaka kaka, Athumani kaka, ujumbe umefika.
Bungubungu kichwa boga, mie bado sijaridhika. Uniambie kwa unyenyekevu wa hali ya juu kwamba Athumani baba bwanyenye wa Kiafrika, ujumbe wako mie naupeleka kwa Bikachala. Nitamwambia kwamba Athumani Makofi kasema yule mzimu mlomchukua mumrudishe hekaluni kabla bado hajaja kutuwashia moto.
Athumani baba bwanyenye wa Kiafrika, ujumbe wako nitaupeleka kwa Bikachala, nitamwambia wazi kabisa kwamba yule mzimu waliomchukua kwenye hekalu la makofi wamrudishe kabla hatujaja kuwashiwa moto. Tayari bwana. Si tayari? Mbona unaniangalia tu? Nenda bwana Athumani, mimi tayari nishaongea.
Naondokaje sija kupiga foleti ya mwisho? Kula chuma hiyo.
Uwi, maumivu. Ujinga huu. Yaani natamani Bikachala warudi saa hii hapa na Nondo, maana wakichelewa dakika 2 tu huyu bwana akiwakuta hekaluni, ni maafa makubwa.
Bungubungu, yani lolote litakalotokea huko mtoto wangu akapata shida, huo mzigo utakuwa ni wa kwako, kwa sababu wewe ndo huna akili timamu. Haiwezekani. Unaona kabisa mtoto wa mtu bado sio gwiji katika mambo ya uchawi, unamtuma aende kwenye hekalu la makofi. Nondo yule ana ubavu gani wa kwenda kwenye hekalu la makofi? Yaani na Athumani ameenda huko. Uwi mimi mwanangu.
Bora umerejea mapema Bikachala kabla hujakutana na Athumani Makofi. Yule bwana amerudi kutoka kuzimu na muda sio mrefu alikuwepo hapa, ameniwashia moto na kuondoka. Nondo yuko wapi? Kwa hiyo umemwacha Nondo? Halafu Bikachala, liko wapi lemba lako la kichwani? Mbona una upara?
Ombeni sana, omba Bungubungu ukutane na Athumani Makofi, ila siyo Nyang'indo mmoja anaitwa Kitundu. Huyu amechanganikiwa kiakili, ana mashetani yanawasha moto. Niwaambie tu kwamba kanipiga kofi kiasi kwamba kilemba changu kichwani kimeyeyuka na moto ukawaka kichwani. Huyu mtu sijui wamemlisha nini huyu Kitundu. Mtanisamehe kwa kweli, nimeshindwa kumuokoa Nondo. Uwi Bungubungu, namtaka mtoto wangu mimi.
Kibiliti ndugu yangu, matatizo siku zote hayamkuti nyani. Sisi bwana kijijini kwetu tuna matatizo makubwa sana. Matatizo ya ukame, Ambayo yanasababishwa na yule Bikachala mchawi wa kijiji. Sasa jambo kubwa zaidi ambalo limenileta hapa, yule Bikachala alimchukua katika mazingira tatanishi mwenyekiti, na hatujui sasa hivi yuko wapi mwenyekiti wetu. Hivyo nimekuja hapa, tunakuomba msaada, uende ukatusaidie bwana kumrudisha mwenyekiti wetu.
Nikiangalia hivi kwa akili ya ubongo wangu wa kichawi, naona kabisa mwenyekiti bado yuko hai, wala hawajampoteza. Haujachelewa bwana mzee kunifuata. Ngoja twende nikalimalize hilo swala haraka.
Jamani, mimi mwenzenu bado nina mashetani eh. Nina mashetani eh. Mimi Kitundu nina mashetani, nina mashetani eh. Bado masheta yangu yana hamu ya kulamba mtu makofi. Jamani, nahitaji mashavu laini laini nilambe makofi. Mikono yangu inawasha, nahitaji mashavu, nataka kulamba makofi. Mimi mwenzenu nina mashetani eh. Nina mashetani eh. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!